Shughuli ya watu wazito ndani yake anakutana na mwananchi. Bwana, kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama, mambo yanaenda?
Nimefurahi kuwaona na kuja kuwahoji watani zetu ili wajipange zaidi.
Bwana, ukitazama mwitikio huo wa wana Simba, haukutishii chochote?
Haunitishii chochote kwa sababu Simba bila Yanga haina nafasi na Yanga bila Simba haina nafasi. Sasa ujaji wao wote ni kuashiria tu kwamba Simba wapo na kibarua kizito tarehe 16 kinafanyika. Kwa sababu sisi sio wageni ya mambo, mara ya sita mfululizo tunawafunga kesho kutwa. Ina maana ndio maana leo wamekuja kwa wingi namna hii walivyokuja.
Kwanza wewe nini kimekusukuma ukatoka huko ulikotoka, ukasema bila shaka niende nikahudhurie shughuli ya mtani?
Ehe, mimi kwanza moja ni mwanasoka. Pili ni mshabiki wa Yanga. Tatu, kilichonileta zaidi nije kuangalia ndugu zangu wamejipangaje na wana watu gani ambao wamewasajili ambao tunaweza kuja kukutana nao tarehe 16. Hiki ndio kikubwa kilichonileta.
Kwa maana hiyo, kwa jinsi ambavyo wewe umeona kwa huu mwitikio, unadhani wananchi mnaweza mkajibu chochote?
Sisi tuna mengi ya kujibu kwa sababu wao ni wateja wetu sisi hao. Sisi tukiwafunga tarehe 16 ni mara ya sita mfululizo. Ina maana tustuki. Hizo ni jezi tu wamenunua kwa wingi, japokuwa ina maandishi mengi, lakini kuwafunga kwa wingi sisi ndio tunaongoza.
Jezi wamenunua kwa wingi japokuwa?
Wanafunga japokuwa wamenunua jezi kwa wingi, lakini sisi tunawafunga kwa wingi na sisi ndio tunaongoza.
Kwa maana hiyo mwitikio wao unatokana na kwamba wewe haukutishi chochote, haukushtui.
Au nistui? Au nistui zaidi na au nistui mara nyingi, kwa sababu Simba Sports ni watu ambao wamejipanga. Nje ya uwanja washabiki huwa wanajitoa kwa ajili ya Simba yao, lakini wakija ndani ya uwanja hamna shughuli.
Kuna kitu chochote cha kuiga ambacho umekiona hapa ambacho unaweza ukakipeleka kwa ndugu zenu? Kwa sababu umesema wewe ni mwana wa soka.
Kitu nilichojiiga kikubwa kimoja kama mwanasoka ni kufika uwanjani mapema. Yanga huwa tunachelewa chelewa kidogo, lakini kuja tunakuja. Ila Simba kwa sababu wanaipenda timu yao, nisikize nilichoongea mwanzo, wanaipenda timu yao, lakini timu yenyewe ya ndani hamna shughuli. Washabiki wanaipenda timu yao, ndio maana saa 4 tu wamejaa. Lakini tukija ndani hapo ndani biashara imejifunga. Sasa hiyo ndio shida kubwa wanayopata. Ila washabiki kushoto kulia umeona wamejaa hapa. Jukwaa washajaza ndani, lakini shughuli hamna.
Umezungumzia, kila nikikuuliza swali ulikuwa unakimbilia kwenye tarehe 16. Kwa kilichokuleta hapa wewe ni kuja kuchunguza uone kama wanaweza wakupambana na nyie tarehe 16.
Kubwa hilo, kwa sababu tarehe 16 tunakutana Ngao ya Jamii hapo hapo kwa Mkapa. Sasa nije kuangalia hawa wachezaji wao mwaka huu, labda wamekuja na watu tofauti ambao wanaweza wakabadilisha matokeo hii ya kufungwa mara 5 mfululizo. Ndio iko kilichonivutia zaidi.
Sawa, tuna pembeni yako hapa yupo shabiki wa Simba, kushoto kwako yuko shabiki wa Simba.
Simba Sports nawaona.
Wewe una nini cha kuambia kwenye hii tamasha lao?
Mimi nawaambia wazidi kuja tu kama hivyo, kwa sababu timu yao wameipenda kutoka moyoni na kuwabadilisha ni ngumu. Kama huyu brother namuona amenunua jezi bei juu tu katia zaidi ya 45,000, lakini bado 55. Sasa bado na wao wajitahidi kuambia na wale wawekezaji wao walete wachezaji at least wapate furaha siku moja nao kuwafunga Yanga Africa ili na wao waondoke na furaha.
Bwana, huyu anakimbilia kwenye kufungwa tu na nyie. Kuna namna linakuuma hili jambo?
Lazima liniume kama mshabiki wa Simba, lakini mwaka huu nakuahidi tutawafunga zaidi ya tano.
Zaidi?
Zaidi ya tano.
Zaidi?
Zaidi ya magoli 5. Kwa sababu tuna timu nzuri, tuna timu imara, uwekezaji mzuri, yani kila kitu tuko sawa. Jezi nzuri, yani zinavutia kila mara. Yani uhakika nakwambia msimu huu tutawapasua.
Bwana, wewe kilichokuleta hapa ni mchezaji gani unatamani sana kumuona akitambulishwa?
Aisee, mashine Jonathan Sowah. Jonathan Sowah.
Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Mwanza hapo Sengerema.
All the way from Sengerema mpaka hapa kuja kumuona Jonathan Sowah.
Kuja kumuona Jonathan Sowah, nampenda sana, mkubali sana yule striker la magoli.
Ametumia gharama kubwa sana brother. Say
Kwa una uhakika
Sasa nataka tu kumwambia mshikaji mwenzangu hapa, shabiki mwenzangu, kwamba pale kupigwa mara tano, yani kama kung'atwa na mbuzi.
sana. Yeah, Yanga Africa.
Mimi nakuhakikishia msimu huu kazi wanayo ndugu yangu.
Yeah.
shughuli wanayo.
Shughuli wanayo. Kufika na kufika mimi hapa hivi.
Yeah.
Mimi ndo ubaya ubwela na part 3. Hii ni part 2.
Yeah.
Sasa subiri kichapo kitakachowafuata sasa hivi. Kuna mashine Maema, kuna Jonathan Sowah, kuna Bajaber, yule Mwarabu yule kutoka Kenya, Bajaber. Yule mashine ni hatari.
Hatari.
Ni hatari sana.
Ndugu yangu, watu wametoka Mwanza, Sengerema. Ukisema Mwanza haitoshi, Sengerema mpaka wamekuja hapa, wamevuka maji, wamekuja nchi kavu, wamekuja kutafuta bahari, yani kutoka ziwani mpaka kwenye bahari. Uogopi?
Siogopi, lakini niwape pongezi. Kwanza kujitoa kutoka Sengerema Maili kibao mpaka kuja Dar es Salaam Temeke kwa ajili ya timu yao. Inatakiwa timu tuifanye vizuri. Timu itakapofanya vibaya, kuna baadhi ya watu wanaumia kama hawa. Binafsi umetoa gharama ndefu, kiingilio kikubwa, jezi bei juu, alafu kila siku yeye anakuwa nafasi ya pili, kila siku anafungwa na Yanga goli 5, inauma sana.
Mshikaji wangu, mbona mshikaji wangu unakimbilia kwenye kufungwa?
Mbona kama anaumia sana kukuzidi wewe?
Yeye anakimbilia kwenye kufungwa.
Ndio unafungwa kila siku. Angalia kule kamera.
Wewe unakimbilia kufungwa, sawa?
Yeah.
Wewe unakimbilia kutufunga sisi.
Bora mimi nikae kati hapo, wewe ukae huko.
Sawa, nakubali. Wewe unakimbilia kutufunga sisi.
Yeah.
Lakini hujaona nani tulivyofikia hadi sasa hivi. Jana mimi mwenyewe mashahidi nimefika hapo. Kwanza ndo nimefika hapo kukata tiketi jana.
Yeah.
Baada ya kukuta tiketi sold out nikasemaje, kama nimefika Dar es Salaam kutoka Sengerema kuja huku kwa ajili ya Simba, alafu tiketi ndo nimekuta hivyo kwamba zimeisha, nitafanyaje? Nimekuja hadi hapa. Mungu bahati nikawa nimepata, nikawa nimeuzi, nimelangua kwa tiketi shilingi 15,000.
Sawa.
Mashabiki wa Yanga wakaja wenyewe hapa, ndo mashahidi wanasemaje kwamba si Simba si wanatuzidi mbali sana. Hadi mwenyewe nikaanza kuwapeza, kwa nini wanazidi mbali? Kwamba wanasema mashabiki wao hadi sasa hivi tiketi zimeisha, sisi wenyewe yani pale VIPA ndo sold out kwa Yanga kwa jana.
Yaani kiufupi tu kwamba tiketi zinaisha kabla ya siku yenyewe.
Kwa
Unaona ndio uzuri wa Simba Sports Club inavyo mahiri.
wakaja na fact ya kwamba sawa kwamba Simba sijui kulikuwa na Berkane, zile tiketi za Berkane, nikamwambia sawa, tiketi za Berkane ziliuzwa ngapi? Ziliuzwa siku mbili. Basi tuashumu kwamba tuliuza siku mbili, sawa. Sasa ile hapa siku mbili kabla zimeshaisha kabla ya siku tatu. Kwa hizo za Berkane zile za siku mbili sasa hivi lazima zifanyeje? Ziishe. Kwa upande wao sasa tiketi hapo 30%, mzunguko 20%. Poleni sana ndugu zangu. Yaani tungekuwa ndo sisi hawa hapa tunavyofanya kama walivyofanya hao utopora hawa, hao utopora hao mihogo hawa. Tungekuwa kama sasa wao ndo ungekuwa sisi ndo kama wao, mafanikio ya siku mbili. Yaani tiketi zimeisha kabla ya mwezi.
Bwana anasema mngelikuwa wao wangelikuwa kama ninyi, yani kupata hayo mafanikio wangekuwa wamemaliza. Nyewe wananchi nini kinawakwamisha kumaliza jambo lenu mapema?
Yani sisi kauli yangu kama mwanzo, washabiki wa Simba wanaipenda Simba, ila klabu yenyewe wachezaji wa Simba hawapendi washabiki, na ndio maana wanajitoa kama unavyomsikia ndugu yangu ametoka mbali, lakini ukija kwenye timu na utendaji hamna kitu. Sisi tukizungumzia Yanga unaizungumzia timu nyingine. Yanga Afrika inaongoza kumfunga yeye mara nyingi, hiyo tuitoe, inaongoza kuchukua kombe mara nyingi. Juzi tumefanya vikombe
Kwa hiyo tuseme kwamba Simba wao mashabiki wanaipenda timu, timu haiwapendi.
kubwa hilo na washabiki inatupenda.
Lakini Yanga timu inawapenda mashabiki, lakini mashabiki hawaipendi timu.
Huko ni kurukaruka kwa maharage.
Yanga timu tunaipenda Yanga na wachezaji wanaipenda washabiki, na ndio maana Yanga inafanya vizuri.
Mbona naomba nimuulize swali. Kama wewe unasema kwamba Simba tunaipenda timu, ila washabiki tunaipenda timu, alafu timu haitupendi sisi mashabiki.
Washabiki mnaipenda timu na ndio maana inafanya vibaya.
Nyie timu mnaipenda, lakini nyie timu hamuipendi, ila nyie mashabiki timu hamuipendi, ila yenyewe timu ndio inawapenda, sio? Sababu gani nyie hamjazi uwanja?
Sisi hatuna maana ya kuto kuipenda au kuipenda, kwa sababu Yanga tukimfunga Simba hatustuki, kwa sababu ni vitu mfululizo. Yanga tukichukua kombe tuna makombe 5 mfululizo. Ina maana Yanga hivyo vitu vimekuwa uzoefu, na ndio maana inafikia kipindi wanakuwa wategevu hata kuja uwanjani, wanajikuta hii itakuwa kama juzi.
Sio kweli.
Ila Simba wanatamani siku moja na wao watoke hapo kwa furaha
Sio kweli.
Blaza tarehe 16.
kama tarehe 16 watufunge sisi.
Blaza tarehe
Naamini hiyo siku watakuwa walali.
Naam.
Sawa.